Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na Bwana tena ametupa neema siku ya leo. Liko neno zuri na la baraka linakwenda kutulisikia, takwenda kutubariki na hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Inua imani yako na usikie na kupokea neno hili. Na tunasoma kitabu kile cha Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 na mstari ule wa 11. Anasema, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, naye alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Twende mstari wa 20 mpaka 26. 20 mpaka 26, Biblia inasema hivi: na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Na Petro akakumbuka habari zake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Narudia tena mstari huo, narudia tena mstari huo. Yesu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Na kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu unayeishi na kutawala, ndiye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu uliyejaa utukufu mkuu na nguvu kuu na uweza mkuu na sifa kuu na neema kuu, sante kwa baraka hizi tena leo hii kuwa hewani kulisema neno lako. Ninakusifu mfalme mwema, bariki ndugu msikilizaji, nibariki mtumishi wako, nitumie kama chombo chako, sifa na utukufu urejee kwako, ili mwisho wa ujumbe huu kila mmoja aseme, hakika leo nimemwona Bwana, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sikiliza, ujumbe wa leo unasema mwaminini Mungu. Ujumbe wa leo unasema mwaminini Mungu. Ni maneno ambayo aliyatamka Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliyatamka mwana wa Mungu Yesu Kristo baada ya kuwa ametembea na wanafunzi wake kwenda Bethania. Akafika mahali akauona mtini, naye muda ule alikuwa anasikia njaa. Alipokuwa anasikia njaa, akautazama ule mtini. Biblia inasema kwamba akautazama akitaraji kupata kitu. Anasema kwamba akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Haleluya, haleluya. Bwana alisikia njaa, alitamani kupata matunda ya mtini ili kwamba apoze njaa, lakini mtini ulikuwa hauna kitu. Na walikuwa natazama kipindi fulani, nikawa ninasoma tabia ya mti ule. Wanasema kwamba hata wakati ambao si majira yake, ilikuwa ni kawaida ya mtini kuwa na tunda moja au mawili ndani yake, lakini huu mtini ulikuwa hata moja halikupatikana ndani yake. Ndipo Bwana alipoamua kuulani, akasema kwamba, akajibu akauambia, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na baada ya kuwa wamesikia, siku ya pili yake walipokuwa wakipita katika ule mji, wanapita wakitokea Bethania, anasema kwamba asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Ndipo Petro akaamua kumkumbusha Bwana, akasema kwamba Bwana, tazama ule mtini ulioulaani, uangalie ule mtini ulioulaani.
Umenyauka toka shinani. Maana muda huo Bwana Yesu anapita, yeye alikuwa tayari amejua alichokitamka ndivyo ilivyokuwa. Unajua, unaposema mwaminini Mungu, manake Mungu pale alipokuwa anatamka anasema na iwe mianga miwili, mmoja utawale mchana, mmoja usiku. Hakuona shaka, na ndivyo ilivyo mpaka jua unaloliona siku ya leo ni kwamba kuna siku Mungu alitamka, ndio lipo mpaka leo, linatoa mwanga mpaka leo, kwa sababu kuna siku Mungu alitamka. Kwa hiyo anaposema kwamba mwaminini Mungu, manake anamaanisha kwamba imani yenu ifanane na ile imani ambayo Mungu jinsi ambavyo anatenda, na kwamba mnapotamka neno, utamke neno kwa kumwamini Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu ambaye anatamka yasiyokuwepo yanakuwepo. Mungu anatamka yasiyowezekana yanawezekana. Mungu anayetamka yale yaliyoshindikana yanawezekana. Mungu anayetamka yale yasiyokuwepo yanakuwepo. Mungu anayetamka, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baada ya Petro kuuona ule mtini, alishikwa na mshangao, akakumbuka habari. Petro akakumbuka habari zake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akamjibu akamwambia, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Na mwisho akampa uhakika, anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mtini huu, mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, na wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba asemayo yametukia. Yaani maana yake kuwa na uhakika, kutokuwa na mashaka. Unapokuwa unaomba usiwe na mashaka. Unapokuwa unasikia maombi usiwe na mashaka. Sikiliza, unajua kawaida mambo mengi ambayo yanafanyika duniani iko hivi, ni kwamba unapokuwa na tatizo, shetani atachukua muda huo kukupima ili kukuona kwamba unamwaminije Mungu juu ya yale ambayo Mungu ameahidi. Unamwaminije Mungu juu ya ahadi zake? Unamwaminije Mungu juu ya uaminifu wake? Unamwaminije Mungu juu ya uweza wake? Unamwaminije Mungu juu ya kujibu? Unamwaminije Mungu juu ya baraka zake? Unamwaminije Mungu juu ya uponyaji? Unamwaminije Mungu juu ya yale ambayo Mungu ameyasema? Unamwaminije Mungu juu ya neno lake? Unamwaminije Mungu juu ya yale ambayo ameahidi? Hapo ndio shetani anapopima hapo. Ndio maana alipokwenda kwa Adamu na Eva, alipomwendea Eva akamwambia kwamba hivi ndivyo Mungu alivyoambia kwamba msile matunda ya miti yote katika bustani hii. Maana yake anapima kile ambacho Mungu amekizungumza. Je, umemwelewa? Na kama umemwelewa, anajaribu kukupotosha, kukutoa kwenye laini ili kwamba usiamini yale ambayo Mungu amezungumza. Maana yake utie mashaka. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata kwenye jaribu ambalo alikuwa anamjaribu Bwana Yesu ni kwamba alikuwa anampima. Anapima. Ni wakati ambao ameona njaa, akaona kwamba anaaminije ahadi za Mungu juu ya kuwashibisha wenye njaa. Ndipo akaamua kumwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mkate. Haleluya, haleluya. Lakini Bwana alimshinda, akasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mara zote Mungu yeye hupima au huijaribu imani yetu kwake, vile tunavyomwamini, ili atupandishe daraja, ili kwamba atupe baraka, ili kwamba atuponye, ili kwamba atufungue, ili kwamba atutoe. Ndio maana kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo, ule waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, liko neno pale ambalo linazungumzwa pale. Hebu tuliangalie pale. Anasema kwamba Yakobo anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya, haleluya. Jaribu lile ambalo linakuwa katika mpango wa Mungu, lile katika mapenzi ya Mungu, ni kama Mungu anapima unamwaminije. Unaaminije juu ya ahadi zake? Unaaminije juu ya utukufu wake? Unaaminije juu ya nguvu zake? Unaaminije juu ya uponyaji wake? Hilo ndo linakuwa jaribu namna hiyo. Na baada ya jaribu hilo, sio jaribu la kuanguka, ni jaribu la kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Ni jaribu ambalo unapimwa jinsi ambavyo unamfahamu Mungu, ili mwisho akuponye, ili mwisho Akufungue, ili kwamba mwisho akupe baraka zake. Ndio maana Mungu alijaribu mtumishi wa Bwana Ibrahimu, ambaye alimpa ahadi yake kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Baadaye nafika mahali anasema kwamba mtoto huyo Isaka ninataka unitolee dhabihu, unitolee dhabihu, iwe sadaka ya kuteketezwa. Ndipo mtumishi wa Bwana akimwamini Mungu akasema sio neno, mradi Mungu ameahidi kwamba uzao wangu utakuwa kama mchanga wa bahari, jinsi gani itakuwa nimpate Isaka tena? Wewe Bwana wajua. Ndio maana mtumishi wa Bwana akaamini, na baada ya kuamini akawa tayari kumtoa mtoto. Unajua, nataka nikwambie hivi, pale unapotoa sadaka yako kwenye chombo ni hatua ya mwisho. Kabla ya kutoa sadaka huwa kuna kipindi cha kujaribiwa, kuna kipindi cha kupimwa, ambapo hapo kwanza unapimwa unamwelewaje Mungu. Maana sadaka yako inaonyesha jinsi ambavyo unamuelewa Mungu. Sadaka yako inaonyesha jinsi ambavyo unampenda Mungu. Sadaka yako inaonyesha jinsi ambavyo unamwamini Mungu. Sadaka yako inaonyesha jinsi ambavyo unaamini ya kwamba ahadi za Bwana ni amina. Ndio maana ule kutoaji pale ni mwisho, lakini kabla ya hapo mtu ndo anamtazama Mungu, anafika mahali anaona kama Mungu inamfaa 500 tu, mwingine inamfaa 1000 tu, mwingine 2000 tu, mwingine 5000 tu, lakini mwingine anasema kwamba 5000 tu haitoshi, nitamtolea Bwana shilingi 10,000, maana yeye ni Mungu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kujaribiwa na Mungu manake ni kwamba katika kujaribiwa huko kwa imani huleta saburi. Maanake kuna lazima kwa kujaribiwa na Bwana lazima kuwe kuna nafasi ya kungoja. Mtumishi wa Bwana Ibrahimu ili kumpata Isaka alikuwa na nafasi ya kungoja, akimgoja Bwana kwa uaminifu, akimgoja Bwana kwa utulivu. Kipindi cha kungoja alipokuwa akisubiri apate ile ahadi ya Bwana, ndipo ikatokea Ishmaeli. Alipotokea Ishmaeli, Bwana akamwambia kwamba huyu siye, bado yuko ataitwa kutoka viuno vyako, ambaye huyo ataitwa jina lake Isaka. Kawaida baraka za Bwana hutamkwa kabla hazijatokea, tena hupewa jina kabla hazijatokea. Ndio maana Isaka aliitwa Isaka kabla hajawa Isaka. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye mstari ule wa 12, anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima. Maanake hilo ni jaribu lile ambalo linatokana na Mungu, jaribu ambalo linatokana na kumwamini Mungu. Kwa hiyo anasema mtu ambaye anastahimili, manake anatulia, manake hayumbiyumbi, manake halalamiki, manake hanunguniki, manake ni mtu ambaye amekuwa thabiti katika imani, anamtazama Mungu wala hana shaka, anaamini yale ambayo Mungu ameahidi. Unajua, mara nyingi tunafika mahali unatindika imani yako sababu ya kwamba unakuwa hauamini yeye Mungu ninayemwamini kwamba ni mwaminifu. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Mungu aliyeahidi, lolote ambalo Bwana ameahidi juu yako, yeye ni mwaminifu. Mradi kwamba ameahidi, lazima atatenda. Mradi kwamba ameahidi, lazima atatenda. Haleluya, haleluya. Najua Hezekia kwenye Wafalme wa Pili sura ile 20 mstari wa kwanza hadi wa 10, tunaona kwamba Hezekia alishikwa na ugonjwa. Aliposhikwa na ugonjwa akaa katika hali mbaya akiwa amelala. Akaja mtumishi wa Mungu Isaya mwana wa Amoz kufika pale akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hakika unakufa, hakika unakufa. Mtumishi wa Bwana anazungumza kwa uthabiti bila shaka. Ndipo mtumishi wa Bwana aliposikia maneno hayo, yeye aliposikia kama kwanza, kwa jambo la kwanza ni kwamba alimwamini mtumishi wa Mungu. Unajua, mara nyingine unakuwa upokee muujiza wako maana hujamwamini mtumishi wa Mungu. Mwamini mtumishi wa Mungu, mwamini Mungu, mwamini mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Bwana Hezekia alimwamini Mungu kwamba ndiye amemtuma mtumishi wa Bwana Isaya, na kwa sababu amemtuma mtumishi wa Bwana Isaya, naye pia alimwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hivyo kilichofuatia ni kwamba akaamini maneno yake, na baada ya kuamini maneno yake, kilichofuatia ni kwamba yeye aliamua sasa kwamba ni kweli Bwana umesema, ni kweli uliyemtuma ni mtumishi wako, lakini Bwana nataka nizungumze na wewe, inakuwaje jambo hili? Inakuwaje jambo hili? Ndipo alipokwenda kumwomba Mungu, Bwana akaenda akamtetea, Bwana akaenda akamuonekania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe wa leo unasema mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Sikiliza kitabu kile cha Waibrania sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Manake kama yeye aliteswa, ana uwezo wa kuwasaidia wale ambao wanateswa, ana uwezo wa kusaidia wale ambao wanajaribiwa, ana uwezo wa kuwasaidia wale ambao wamekata tamaa, ana uwezo wa kusaidia wale ambao wamefungwa, ana uwezo wa kusaidia wale ambao wanateseka na magonjwa, ana uwezo wa kuwasaidia wale ambao wamevunjika moyo. Sikiliza nikupe habari njema usiku wa leo. Neno la Mungu linasema kwamba na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 18. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, sikiliza mpendwa wa moyo wangu. Jaribu la shetani, jaribu la shetani kwamba lina malengo ya kukuangusha, lina malengo ya kukutoa katika uwepo wa Mungu, lina malengo ya kukufanya kwamba umuone Mungu ni mwongo, kwamba amekuahidi lakini hana uwezo wa kutimilizia. Ndio maneno ambayo wanasema wale kina Kora na Abiramu, wanasema kwamba wewe Musa unatudanganya, wanasema nchi ya ahadi. Sisi tunavyoona nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali ni Misri. Huko unakosema tunakwenda hamna. Ndio maana tunateseka namna hii katika njia nzima. Maana Mungu aliyetuahidi ni muongo, na mara zote shetani kazi yake ni kwamba anatamani kusema kwamba Mungu ni muongo, kama alivyomwambia Eva kwamba nani, kwamba Mungu hajasema hivyo. Maanake Mungu amewadanganya kwa lugha nyingine. Anasema ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote katika bustani hii, lakini mwisho wa siku akasema kwamba Mungu anajua kwamba mkila mtafanana na yeye. Kumbe huo ni uongo, sio kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaona jaribu la shetani hapa, tunaliona hapa kwenye mstari wa 13 kitabu cha Yakobo. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Unajua, sikiliza, nilikuwa natafakari neno la Mungu vile lilivyo, nikawa nimesoma habari za dhahabu ambazo zilikuwa katika bustani ile ya Edeni, kwamba kuna dhahabu za aina mbalimbali, kuna mali za aina mbalimbali. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 inazungumza habari kwamba dhahabu iliyo bora, dhahabu iliyo safi ilikuwa iko katika miji ile alipokuwa akikaa mtumishi wa Bwana, na ilikuwa ni mali ya kutosha. Sasa jambo la ajabu ni kwamba mwanadamu pamoja na dhahabu, pamoja na almasi, pamoja na madini mengine ambayo majina yake tu yajui, lakini alifika sehemu akajaribiwa kwa tunda tu, akajaribiwa kwa tunda tu, alijaribiwa kwa tunda tu, wakati amewekwa kumiliki kila kitu. Maana akaambiwa kuitiisha nchi, maana yake kwamba dhahabu iko chini ya nchi, maana yake almasi iko chini ya nchi, maana yake aliambiwa kuitiisha nchi, maana yake mpaka hata matunda pia yalikuwa yako chini yake. Kwa nini afike mahali ajaribiwe? Kwa nini afike mahali ajaribiwe? Ni uongo wa shetani, ni uongo wa shetani ambaye alimwaminisha kwamba mti ule wenye matunda yale atakapokula matunda hayo atafanana na Mungu. Sikiliza, huwezi kula matunda ukafanana na Mungu, maana yuko Mungu ambaye alifanya mti ukawa mti. Kwa hiyo hata ule mti wa aina gani, bado Mungu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema kwamba mtu ajaribiwapo aseme kwamba anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Maana majaribu ya shetani mara zote yanakwenda kwa maovu. Yeye anakujaribu kusudi kwamba akuangushe. Na anasema kwamba lakini mtu kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Anaposema kila mmoja, maana yake hata kama uwe na cheo, uwe huna cheo, uwe ni msomi, uwe sio msomi, uwe ni mrefu, uwe mfupi, uwe mnene. Anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Ile tamaa inakuvuta na kukudanganya. Kawaida ya shetani anakuonyesha kitu ili kwamba upate kukitamani. Anakuonyesha kwa mvuto wa ajabu ili kwamba upate kukitamani. Unapouona mvuto wake hauwezi kuvumilia, hauwezi kuvumilia. Ndio maana hapo ulipo umenaswa mahali fulani kwa sababu ya kwamba ulionyeshwa mvuto. Mvuto huo sio wa kawaida, hukuweza kuvumilia. Ndipo ikafika mahali ambapo ukafanya mambo ya ajabu. Sikiliza nikwambie, shetani anafika sehemu anasema baada ya hapo, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu, msidanganyike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ujumbe wa leo unasema kwamba mwaminini Mungu. Hebu mwamini Mungu. Inawezekana hapo ulipo umefika mahali pa kukata tamaa, umekata tamaa kabisa, unatamani kujiua, unatamani kukimbia, unatamani kutoroka, unatamani kuacha kazi, unatamani kukimbia ndoa yako. Umefika mahali pa kuona kwamba mambo hayawezekani. Pengine umeomba namna mbalimbali, bado jaribu liko pale pale. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, Aweza, aweza, aweza. Pigia mstari pale, aweza. Bwana anaweza kukusaidia wewe ambaye unajaribiwa sasa, wewe ambaye unapita katika magonjwa sasa, wewe ambaye unapita kwenye vita sasa, wewe ambaye unapita kwenye kukataliwa sasa, unayepita kwenye kusalitiwa sasa. Bwana aweza, kwa sababu yeye alisalitiwa, ana uwezo wa kuwasaidia wale ambao wanasalitiwa sasa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Nami nasema usiku wa leo, mwaminini Mungu. Hata kama umefika mahali ugonjwa wako ulio nao umefika stage ya mwisho, wanasema haiwezekani, nataka nikwambie habari njema, mwaminini Mungu. Unajua wakati fulani unateseka na ugonjwa ambao umeambiwa na walioona, wewe mwenyewe tu unaona dalili na matokeo ya nje, lakini hawa walioona vijidudu vyake wamekwambia ukaamini. Nami nataka nikwambie hivi, chanzo cha imani ni kusikia. Hebu mwamini Mungu usiku wa leo. Ni kwamba umekaa unateseka hapo ulipo kwa sababu uliambiwa kwamba una sukari. Hiyo sukari yenyewe hujawahi kuiona. Uliambiwa kwamba una BP, na hiyo BP yenyewe hujawahi kuiona. Uliambiwa kwamba una matende, uliambiwa kwamba una ugonjwa gani sijui, uliambiwa kwamba una TB. Yuko mtu ambaye alitazama akaviona vidudu hivyo, alipokuambia ukaamini. Nataka nikwambie usiku wa leo, nataka nikwambie habari za kumwamini Mungu. Yesu Kristo akajibu akasema, akamwambia, mwaminini Mungu. Hebu mwamini Mungu. Kama ulisikia ukawa na mateso ulionayo, kama ulisikia ukakaa kwenye kifungo ulicho nacho, nataka usiku wa leo usikie upate kutoka kwenye mateso yako, usikie upate kufunguliwa, usikie upate kuwekwa huru. Sikiliza kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa na la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati alisimama. Maana walikuwa wakitoka wakawa wanatembea. Walipokuwa wanatembea, Yehoshafati akaona kwamba huku tunakokwenda kwenye muujiza, inawezekana watu wengine hawajanielewa. Akafika mahali akasimama, na aliposimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Manake hamtayumba yumba, manake hamtateteleka. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Hapo umesikia tu kwamba kuna kitu fulani kimekwisha. Oh, sijui kuna mifupa imesagika. Oh, sijui uti wa mgongo pingili zake zimefika sehemu zimekandamizana, zimefika sehemu kwamba zimebonyea, zimefika sehemu kwamba zimekuwa kwamba si diski zake zimesagika. Hayo umeyasikia tu, haujawahi kuyaona. Na hata kama ukiyaona ni mpaka utafsiriwe, hauwezi kuelewa chochote. Unajua, sikiliza, nilikwambia Jumapili Jumamosi iliyopita kwamba nilikuwa nilipigwa x-ray, wakasema kwamba mapafu yangu yamejaa maji, lakini mimi nikitazama hivi ni mpaka wanitafsirie. Anasema haya, unaona haya hapa, haya ndio maji yamejaa, unaona mpaka hapa. Lakini mimi nikitazama sioni chochote. Nataka nikwambie hivi, mwaminini Mungu. Anasema Yehoshafati, mwaminini Mungu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, hamtateteleka. Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Unataka kufanikiwa? Waamini watumishi wa Mungu wa kweli, waamini watumishi wa Mungu wa kweli. Unataka kufanikiwa? Waamini watumishi wa Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema Yakobo, heri mtu astahimilie majaribu, maana kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wale ambao wampendao. Sikiliza, imani yetu inakuwa na ujasiri tunapokumbuka uaminifu wake kwa mambo yaliyopita, kama vile ambavyo mtumishi wa Bwana Daudi alifika mahali kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 mpaka 37. Alifika mahali akawa anamwambia, anasema, sikiliza mfalme, ilitokea kwamba nilikutana na dubu, huyo Bwana akanishindia, nikamtandika dubu. Nakutana na simba, simba naye pia nikamshinda. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana yeye imani yake inakuwa thabiti, inakuwa na ujasiri. Hata imani yako inakuwa thabiti uikumbuka yale ambayo Mungu ameyatenda, yale ambayo Mungu ameyafanya, yale ambayo Mungu ameyatenda. Sikiliza, jina la Bwana libarikiwe sana. Imani ni kinyume cha akili ya kawaida na kuona kimwili. Tutazame kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5, tunakwenda kumaliza. Anasema hivi: basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, Maana twaenenda kwa imani. Mstari wa ngapi? Wa 7 anasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini mna moyo mkuu, nasi tunaona. Nasi tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali tukiwemo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana, au kukaa pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, hebu usiku wa leo, hebu yafishe mashaka yako, fisha hofu yako, fisha mashaka yako, na badala yake ikuze imani yako. Mwamini Bwana, hauko mbali na muujiza wako. Imani ni kinyume cha akili ya kawaida na kuona kimwili. Neno linasema kwamba mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Hebu mwamini Mungu usiku wa leo. Amini kwamba kansa ulio nayo inakwenda kuponywa kwa jina la Yesu. Nimewaona wengi wenye kansa wakiponywa kwa jina la Yesu. Nimeona wengi wenye TB wakiponywa kwa jina la Yesu. Nimeona wengi ambao walikuwa wamefungwa na ibilisi wakifunguliwa kwa jina la Yesu. Nimeona wengi wametendewa. Cha msingi, weka imani yako, tazame Bwana. Imani haikai hewani, inakaa, lazima awepo kuaminiwa. Yuko Mungu, Mungu wetu ni wa kuaminiwa. Hebu amini tu siku ya leo, unakwenda kupokea majibu yako, unakwenda kupokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikaombe na wewe, kama una teso lolote, una shida yoyote, hebu twende tukamwombe Bwana. Umejaribu njia nyingi haijawezekana, lakini yuko mmoja, yuko mmoja mwana wa Mungu ambaye yeye katika kitabu cha Isaya neno linasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, niangalieni mimi mkaponywe, niangalieni mimi mkafunguliwe, niangalieni mimi mkatakaswe, niangalieni mimi mkabarikiwe. Bwana anataka tumtazame yeye. Ondoa macho yako kwenye shida yako, ondoa macho yako kwenye mateso yako, ondoa macho yako kwenye vita yako, ondoa macho yako kwenye tabu yako, ondoa macho yako kwenye jaribu lako. Ninasema nawe kwa neno la Bwana, kama neno ambalo Bwana Yesu alisema, anasema mwaminini Mungu. Hebu mwamini Mungu usiku wa leo. Nataka nikaombe na wewe ambaye una shida mbalimbali. Ninasikia mafuta ya Roho Mtakatifu yakitiririka. Wewe ambaye una tabu mbalimbali, nataka nikaombe na wewe. Kama una shida yoyote, ni mgonjwa, una vita, una vita kazini, una vita kwenye ndoa yako, una vita kwenye huduma yako, una vita kwenye uchumi wako, una vita kwenye familia yako, una vita mahali popote, kila mahali tunaye Bwana wa vita. Yeye ni mfalme wa vita. Sikiliza, amini tu, mwamini Bwana usiku wa leo, unakwenda kupokea majibu katika jina la Yesu. Basi kwa imani weka mikono yako kifuani, ninakwenda kuomba. Amini tu, shida zote zinaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, Mfalme mwema, Mungu uliye hai, tazama ndugu msikilizaji huyu ambaye amekuwa anahitaji kuona mkono wako, anahitaji kuona nguvu yako ikidhihirika kwake, maana amepita kwenye jambo gumu ambalo akili zinakataa, amepita kwenye eneo gumu, ameambiwa kwamba jambo alilo nalo haliwezekani, ameambiwa kwamba kesi yake jinsi ilivyofikia haiwezekani, ameambiwa kwamba hawezi kuinuka, ameambiwa kwamba hawezi kufunguliwa, ameambiwa kwamba hawezi kuponywa. Usiku wa leo ninakusihi Bwana, penye hasira kumbuka rehema, rehemu mtumwa wako sana fadhili zako. Ninaomba damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu ya nguvu ikamtakase na kumfungua kila ugonjwa, kila udhaifu ukatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, vunjika ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu vikatembee juu yako. Wewe ambaye umekaa muda mrefu huwezi kutembea, inuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye muda mrefu ulikuwa huwezi kuinama, inama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mwaminini Mungu, mwamini Mungu. Usiangalie mateso yako, usiangalie tabu yako, usiangalie kwamba ulikuwa huyawezi. Mwangalie Bwana ukasimame, mwangalie Bwana ukainuke, mwangalie Bwana ukafunguke. Wewe ambaye uko na maumivu kwenye tumbo lako, kamata tumbo hilo sasa, amini tu, tumbo hilo linafanywa operation sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso, kila uonevu toweka. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie binti huyu. Namna zote za miguu kuvimba, miguu kuvimba, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, uvimbe toweka kwa jina la Yesu Kristo. Miguu hiyo ikanywee, iwe katika hali ya kawaida, ukaweze kutembea kama kawaida. Ganzi kwenye miguu, ganzi kwenye miguu, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji, nguvu ifunguayo, nguvu itakasayo, ikatembee kukufungua na kutakasa, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa na kansa, uliambiwa kwamba una kansa, kansa hiyo inatoweka sasa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amesema, mwaminini Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kansa toweka kwa jina la Yesu Kristo. Namna zote za nguvu za giza, majini, pepo, Toweka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso haya tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imekuwa. Simama, jikague, na tutafurahi kusikia toka kwako kile ambacho Bwana ametenda kwako usiku wa leo. Tunapenda kusikia. Tumpe Mungu utukufu anayestahili kutukuzwa na kuhimidiwa. Yeye atendaye kuliko tuombavyo na tuwazavyo. Utatuambia, utatupigia simu, utaandika message kutujulisha yale ambayo Mungu ametenda, ili kwamba tumrudishie sifa na utukufu, maana anastahili. Naitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, mtaa wa Zahanati. Na leo tena ninakwenda kuomba na wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu Kristo. Basi hembu fatisha maneno haya. Sema, E Bwana Mungu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, na sasa ninaamua kutubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Naomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo. Nikuombee. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu amepokea wokovu, ninamwachilia mikononi mwako, takase, mponye, mfungue kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya wokovu ikakuatamia na kukutunza, na Bwana akulinde na kutunza, usiwe na mateso hayo tena, na Bwana akakuonekanie. Kiu ya pombe imetoweka, kiu ya uzinzi imetoweka. Bwana akulinde na kutunza, na ukaishi maisha matakatifu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu ni 0767 338836, 0767 338836. Nambari ya Airtel 0784 338838, 0784 338838. Na hadi wakati mwingine, Mungu akulinde, Mungu akutunze, na baraka zake zikufunike katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah.